Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wapenzi wa Asha Yummy. Basi leo tutaangalia namna ya kutengeneza dessert ya maziwa. Ni rahisi sana kufanya, ni nzuri alafu ni tamu sana. Kama wewe ni mgeni hujawahi kusubscribe katika channel yangu, please basi usipitwe na neno lililoandikwa subscribe hapo. Usiache kulibonyeza na itakuja kengele mbele yako, usiache kuibonyeza ili usipitwe na video zangu mpya nitakazokuwa na posti. Na Instagram naitwa Asha Yummy, usiache kunifollow. Na kama utakuwa umependa video hii basi usiache kulike pamoja na kucomment. Matayarisho, nimetumia maziwa vikombe 4, nimetumia kikombe hicho hapo. Halafu nimeweka sukari robo kikombe, unaweza kuweka kiasi chako. Nimeweka maziwa nusu kikombe, maziwa ya unga nusu kikombe. Kwa hiyo hapo utachanganya vizuri mchanganyiko wako, kisha utaweka jikoni, utaweka moto mdogo mdogo, utachanganya, utapika kwa moto wa medium. Haitakiwi kupikwa na moto mkali, inaweza ikaungua. Kwa hiyo utakapokuwa umechanganyika mchanganyiko wako kama huo, mimi nimetia na hii food color ya orange, lakini orange yake iko kama green green kidogo ilivyotokeza. Halafu nimeweka na cornflour vijiko 2, nimekoroga na maji nimeweka. Hiyo cornflour ndio itakayosaidia kuleta uzito katika hii dessert yetu. Utachanganya vizuri, alafu utaweka na, kama utapenda, utaweka na vanilla ya ice cream ama vanilla yoyote uliokuwa nayo kama hiyo pia unaweza ukaweka. Utachanganya vizuri sana mchanganyiko wako, uhakikishe hauna madonge madonge kama hivyo unavyoona mimi nafanya. Kwa hiyo utaupika kwa moto mdogo mdogo kama hivyo, alafu itakuwa kama imekuwa nzito nzito kama hivyo. Nimetumia dakika 5 kupika hii dessert yangu, kwa hiyo mpaka ikaja ikashikana ikawa nzito nzito kama hivyo. Kwa hiyo mimi nilizima jiko nikaiacha hapo hapo na ikaendelea kuwa nzito. Kwa hiyo utachukua chombo chako ambacho utatilia dessert yako, si lazima kama mimi nilivyofanya. Kwa hiyo utachanganya mafuta vizuri katika chombo chako na kusudia utapaka mafuta vizuri. Mimi nimetumia samli, lakini unaweza kutumia tu mafuta yoyote. Ukatia katika bakuli, sahani iliyokuwa ya kishimo, ukaweka vizuri dessert yako. Baada ya kutia mafuta, utachukua ule mchanganyiko wako wa maziwa, utachuja kama hivyo. Utauchuja wote mpaka utamaliza. Kwa hiyo tunachuja ili tuondoe hayo makapikapi ya juu. Kwa hiyo utaweka katika friji, nimetumia masaa 8 mpaka ikaganda kama hivyo. Na friji lako uhakikishe ni lile ambalo lagandisha. Vinginevyo kama friji haligandishi vizuri, unaweza kuweka kwenye friji 1 hour, yani lisali moja, ikajishika vizuri, halafu ukatoa, ukarudisha katika friji. Basi tutaimimina kama hivyo unavyoona, imeshikana vizuri na imeganda vizuri. Kwa hiyo hapo nitaiweka sawa tu kama unavyoiona. Yaani ni rahisi sana hii kufanya. Unaweza kutia katika vibakuli, ukatia katika kwenye glasi, ukaipika kama hivyo, alafu ukatia katika vyombo vyako kama hivyo. Basi hapo mimi nitatupia hizo almond kama unavyoziona hapo. Utatia pistachio zako kama unazo, kama huna unaweza kuweka karanga, korosho, sio mbaya. Basi baada ya hapo tutaikata dessert yetu tuiangalie. Kwa hiyo imeshikana vizuri kama unavyoiona, imeganda hapo, lakini na nyingine inaanza kujiachia kama hivyo. Ni nzuri sana kama umefutari mwenyewe mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi unatengeneza dessert yako nzuri kama hiyo. Kama utatia katika maglasi ama mabakuli, unaitengeneza alafu unaitia katika friji muda mrefu, inashikana vizuri. Si lazima igande kama hivyo, inaweza pia ikawa haijaganda vizuri, lakini ukapata dessert tamu nzuri kama hiyo. Ni tamu tamu sana wapenzi.
Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Kama utakuwa umependa, basi usiache kubonyeza hilo neno kama hujawahi kubonyeza lililoandikwa subscribe hapo, na kengele itakayokuja mbele yako usiache kuibonyeza na usiache kulike kama utakuwa umependa. Shukran.